Sikuisaliti. Luka 1:1 inasema tena, unasema Injili kama ilivyoandikwa na Luka mtakatifu. Kama wewe ni mwinjilisti, umekwenda shule, unajua kusoma, umekwenda shule, umesoma theolojia.
Ndio.
Tunaposema kama, nikisema huyu kama Paulo ndiye yeye.
Sio yeye. Na maana kitu kama ni kilitakiwa kiwe vile lakini sio vile.
Examples. Vizuri sana. Nakushukuru kwa kuwa mkweli. Sasa inasema kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutuma kwa taratibu habari, kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia. Maneno ya Mungu unaweza kuhadithiwa. Kama walivyotuhadithia wale waliokuwako, mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno toka mwanzo. Nimeona vema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia ushuhuda wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kutuandikia kwa utaratibu, Theofilo mtukufu, upate kujua hakika ya mambo yale yaliyofundishwa. Luka anasema kwa kuwa watu walitunga kwa taratibu habari zile, anakiri, na yeye ameona sasa atengeneze mtandao. Anasema kwa kuwa watu wengi walitunga. Maneno ya Mungu yanatungwa?
Hayatungwi
Hayatungwi. Ni ufunuo kutoka kwa nani?
kwa Mwenyezi Mungu.
Yes, anafunuliwa nabii, nabii anawaeleza watu wake. Sawa? Sawa. Mfano tunakwenda Luka 1:26. Sikiliza ndio ujue kwamba hiki kitabu kinakubabaisheni sana. Luka 1 mstari wa 26.
Mstari wa 26 hapa.
Hapa inasema hivi, usikilize kwa makini mtumishi.
Hapa.
Inasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda paka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi. Jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliopewa, tazama utachukua mimba. Mwezi wa ngapi huu?
Mwezi wa 6
Malaika anatumwa kupeleka habari za kumzaa nani?
kumzaa Nabii Isa au Yesu.
Ambaye ni Yesu au Jesus.
Yes.
Sawa? Okay. Na hii ni injili au sio injili?
Hiyo Injili.
Injili.
Yeah.
Hii ni injili.
Hii ni Injili.
Vizuri, sasa nataka nikuulize. Injili kapewa nani?
Kapewa Yesu.
Kapewa Yesu. Wakati haya maneno yanatengenezwa au yanaandikwa au yanatungwa au malaika huyo anakwenda, Yesu alikuwepo?
Yesu hakuwepo.
Sasa vipi useme ni injili aliyopewa Yesu?
Ni Injili aliyopewa Yesu kwa sababu yeye mwenyewe ndo alieleza haya mambo.
Yaani Yesu anaeleza alivyobebewa mimba.
Yeye ndo alifundisha haya yote. Sasa
Sasa anafundishaje yale aliyobebewa mimba ni hivi? Na ndio hapo Wakristo wengi wanachanganyikiwa. Qur'ani ukiisoma habari za Musa zimo, lakini huwezi kusoma habari za kuzaliwa Muhammad humu, kwa sababu Qur'ani amepewa akiwa na miaka 40. Umenielewa? Ndio ameanza kushushiwa. Habari za kuzaliwa kwake utazikuta kwenye historia kwamba Muhammad alibebewa mimba hivi, ikawa hivi, ikawa hivi, ikawa hivi. Hiyo ni historia. Ila habari za Musa unazikuta humu, za Ibrahimu, za Nuhu. Ina maana ni kumbukumbu za wale manabii. Sasa analetewa kama ufunuo Nabii Muhammad, ili tujue kwamba na wapo mitume walikuwepo, ndio ziko humu. Humu ukisoma unayakuta haya maneno sio Injili, ila mnatengeneza tu slogan kwamba hii ni Injili. Injili ni haiwezi ikatangulia kabla ya kuwepo nabii. Sasa haya maneno yametangulia kabla ya Yesu, itakuwaje Injili? Sasa kwa sisi Waislamu tunasema hii ni historia. Hii ni history, sio gospel. Kwa hiyo hii ndio kasoro ya Biblia. Ukisoma Yeremia 8:8 inasema kwa kuwa watu wengi wametia mikono, kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga habari hizi. Na hapa ye Injili inatuhakikishia. Kwa hiyo brother, nakueleza, I'm telling you, kama unataka kupata ufalme wa Mungu, kupata pepo ya Mungu iliyokuwa wazi, na milango ya Mungu iko wazi na milango ya pepo iko wazi, ni kumwamini Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi najua katika kanisa unapata neema, na kuona kijana mdogo umeiva, umenona, unakula, unashiba, na najua baada ya miaka 10 15 wewe utakuwa ni mchungaji mkubwa, unaweza ukaja kuwa askofu na ukawa na maisha mazuri. Na mimi najua ndio title yako, yani ndio focus yako, ndio future yako, ni dunia tu. Lakini nakwambia kwamba hebu mkubali Mungu. Na mimi najua kuna watu wanakufadhili. Mwinjilisti huwezi kuzunguka bila kuwa nyuma na watu wa misionari, bila kuwa na wazungu nyuma, bila kuwa na mashirika ya Kikristo nyuma. Ni hao ndio wanakutupeni, wanakupeni fursa, wanakupeni sponsorship ya kwenda Zanzibar, ya kwenda wapi, sababu sina imani kama unaweza ukafanya wewe kama wewe.
Hilo sahihi kwamba nalelewa ndani ya kanisa. Kuna wadhamini, ndio mimi ni mtoto wa kanisa.
Kwa wewe ni mtoto wa kanisa.
Yaani moja kwa moja mimi ni mtoto wa kanisa, chochote lolote wanahusika kanisa na wadhamini kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ukiniona mimi natoka Kagera na kuja Zanzibar, siji kwa mguu, napanda ndege. Mimi uwezo wa kupanda ndege sina. Ukiona natoka kule na kuja huku, siji kwa mguu, napanda vyombo. Kwa mimi uwezo wa kujileta sina. Na mimi nimejaribu kuelewa, kwa sababu mimi ni mtu mzima licha ya kuniona kijana mdogo. Na mimi nimesoma kupambanua dini ili kumtafuta Mwenyezi Mungu. Sio maslahi zaidi ya duniani. Japo na yenyewe yanatakiwa, lakini kwa wakati wake.
Ndio.
Sasa labda nikuulize, wewe ulikuwa mchungaji, mimi ni mwinjilisti. Kwa ni haraka kuamini kile unachonieleza, kwa sababu wewe ulikuwa na elimu zaidi yangu mimi. Mimi ndo kwanza natafuta elimu ili pengine kufikia level uliyokuwa nayo wewe. Mimi nachotaka nikuulize, labda wewe wakati unakuja kujiunga na Uislamu ulitumia mbinu gani ama ulipitia njia gani, ulifata kitu gani mpaka ukafikia hapa? Kwa sababu itakavyofika wakati tuambizane ukweli kwamba ukishajua ukweli uko wapi na ukapuuza, ina maana hilo ni kosa. Sasa bora fanya kosa wakati hujui kama unakosea, pengine ukimlilia Mungu atakusamehe. Lakini ushajua ni kosa alafu unaliendeleza kwa kile kinachodhaniwa ni maslahi ya dunia, nitakuwa nakosea sana.
Of course.
Kwa hiyo naweza kubali kuungana na wewe kwamba kwa pamoja tumtafute Mwenyezi Mungu.
Allah Akbar.
Hichi ndio cha kwanza, ama mambo mengine yatafuata. Sasa nataka unieleze wewe ulitumia utaratibu gani mpaka ukatoka kule ukiwa salama mpaka sasa hivi upo salama, kwa sababu kutoka kule ukaja huku ni mtihani mkubwa sana. Jiandae kukumbana na mengi. Wewe ulifanyaje mpaka ukayaepuka yote haya sasa hivi upo vizuri?
Kwanza kwa haraka ni swali dogo na ni swali kubwa. Kwanza kusilimu ni maamuzi yako wewe na Mungu, ni mkataba baina ya wewe na Mungu. La pili, katika kusilimu hakuna gharama kama kwenye Ukristo kwamba ubatizwe, mafundisho, ni
Kusilimu ndo kufanyaje? Kubadilisha dini kutoka kule kuja huku.
yani kutoka katika dini hiyo kuja katika dini ya haki ni kutamka maneno machache ya dakika ngapi, Sheikh? Dakika moja tu. Dakika moja tu. Hata moja haifiki, Sheikh anatusaidia kule. Hata moja haifiki. Wallahi bila unakuwa Muislamu. Na nikuapie kwa jina la Mwenyezi Mungu, ukisilimu leo brother, leo Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi yote. I'm telling you.
Unamaanisha nikisilimu leo nkafa leo peponi?
Yaani moja kwa moja unaenda mbinguni. Kama ulikuwa unahangaika kubatiza watu, kuhubiri watu, kutafuta ufalme wa Mungu, sasa ufalme wa Mungu ndio. Ufalme wa Mungu ndio huu brother. Ukisilimu leo ukataja shahada, wallahi milango ya pepo yote iko wazi. Malaika wote wanakupokea na wanakushangilia.
Sasa labda nikuulize kama nilivyoulizwa swali, wewe uliepuka vipi? Kwa sababu kuna vikwazo vingi sana ambavyo vinakuwepo. Ukiinga
Achana kwanza kuangalia nyuma. Usiangalie nyuma. Yesu anasema sikuleta amani duniani ila upanga, katika 10:34 Mathayo. Sikuleta amani duniani ila upanga. Baba atamsaliti mtoto na mtoto atamsaliti baba kwa ajili ya maneno ya nani? Ya Mungu. Lakini atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakaye okoka.
atakayeshinda.
Kwa hiyo ili upate wokovu na uzima wa milele, usiangalie nyuma, angalia mbele. Najua utapita katika miba, utapita katika misumari, utapita katika visiki, utapita katika kila kilichokuwa kizito. Lakini iko siku haya ninayokuambia, utakuwa peke yako kaburini. Utaona ladha yake. Utakuwa wewe na Mungu wako kaburini peke yako.
Ndani ya kaburi utaishi miaka zaidi ya 1000 ukiwa peke yako. Sasa hebu nieleze maisha hayo ukiwa mtu wa dhambi. Lakini ukisha kusilimu leo, sasa moto utauhitaji wewe mwenyewe. Kwamba sasa namlazimisha Mungu anipeleke motoni, atake asitake, atanipeleka. Lakini ukitaka kwenda peponi hasa ni wewe kumwamini Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sawa shehe, nimeshakuelewa. Na kikubwa ambacho naweza nikakwambia kwa sasa hivi, nitayafumbia macho yote ambayo nimepitia, yale nilionayo, kwa sababu najua naishi maisha mazuri kwa sababu ya Kristo. Unaniona napendeza ni kwa sababu ya Kristo. Basi nipo tayari kuviacha vyote vile.
Allahu akbar.
Kikubwa nimfuate Mwenyezi Mungu kwa sababu ndo nia yangu ya kusoma mpaka nafikia hapa ni kwa sababu ya kumtafuta Mwenyezi Mungu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Lakini ilikuwa sijajua kweli.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Nashukuru kwamba pengine ilikuwa ni makusudio yake Mwenyezi Mungu kunifikisha hapa ili nije kupata ukweli zaidi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kwa hiyo kikubwa nachoweza kusema kwa sasa hivi, kwanza tufanye huo utaratibu wa kubadilishana dini, alafu mambo mengine yatafuatia baadaye.
Subhanallah, subhanallah. Allahu akbar. Allahu akbar. Karibu sana katika Uislamu.
Kitakachotokea Mungu atakuwa kiongozi.
Welcome, welcome, welcome brothers. Okay, karibu sana.
Asante.
Sasa mimi naomba unifuatishe maneno, naomba unifuatishe maneno, naomba unifuatishe maneno ili Mwenyezi Mungu aipokee, akupokee inshallah. Sema bismi Lahi Rahman Rahim.
Bismi Lai Rahman Rahim.
Ashhadu Allah ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na Muhammadi ni mtume wake,
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na Muhammadi ni mteso ambaye ni Isa
ni mtume wa Mungu, si Mungu wala mwana wa Mungu.
ni mtume wa Mungu, si Mungu wala mwana wa Mungu.
Inshallah. Shakuwa Muislamu. Karibu sana.
Asante.
Welcome.
Haya.
Karibu sana brother. Karibu sana. Unachagua jina gani?
Jina la Kiislamu tena. Ina maana hili linabadilika sasa.
Ila la baba yako litabaki vile vile. Chagua jina zuri la Kiislamu unalotaka wewe mwenyewe. Unapenda jina gani Sheikh?
Kumbe unabadilisha mpaka jina eh?
Jina Mtume sasa tuitane majina mazuri. Sasa jina gani unataka? Uislamu sio jina, lakini jina ni bora likawa zuri.
Basi Hashim.
Hashim. Jamani, ndugu yetu anachagua Hashim, eh? Hashim nani?
Samson.
Samson. Okay. Ndugu zangu, Shekhe umeshakuwa Muislamu. Wallahi bilahi, kama una misalaba humu isalende, achana nayo kabisa. Umeshakuwa Muislamu. Umeshakuwa Muislamu. Allahu akbar. Allahu akbar. Subhanallah, la ilaha illallah, Muhammadi Rasulullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shekhe, Mungu amekuongoza na umshukuru Mungu. Wallahi umshukuru Mungu. Ungeenda motoni wewe. Umshukuru Mungu, ungeenda motoni. Shehe wangu, sasa umekuwa Muislamu, umekuwa mtu safi, kuanzia sasa huna dhambi. Kama ulipotosha watu, ulikufurisha watu, uliiba, ulidhulumu, ulifanya maovu yote, Mungu amekusamehe shehe wangu. Sasa ni Muislamu. Usiwe na wasiwasi yoyote. Wallahi, sasa ni ndugu yetu katika imani. Tunayo haki ya kukusaidia kwa lolote lile, na hata ukifa leo unakufa ukiwa Muislamu. Labda niwaambie ndugu zangu Waislamu, ndugu yetu mwanzo unasema alikuwa anaitwa nani?
Dickson.
Ndugu yetu alikuwa anaitwa Dickson mwanzo, sasa amechagua jina la Hashim. Sasa hivi ni Muislamu mwenzetu, amesilimu, ni mwinjilisti. Kama mlivyosikia mwenyewe, amekuwa ametuona kwenye YouTube, ametufuatilia kwa muda mrefu sana kwamba yeye kiu chake ni kujua, lakini ameandaliwa na yeye ni mtoto wa kanisa. Kwa hiyo kabla tujaenda mbali, tujue ndugu yetu ulikuwa unaishije hapo, unaishi wapi?
Kwa hapa Dar es Salaam nipo Tegeta.
Tegeta vizuri.
Na ninaishi si kwamba labda na nyumba au na nini, kwa sababu ni mimi kazi yangu ni kuleta Injili. Na mimi nilikuwa naishi naweza nikasema hoteli, mnalipiwa vyumba, mnalala, kazi yenu ni kupeleka Injili sehemu ambazo mnapangiwa.
Okay.
Kwa hiyo mpaka sasa niseme kwa sababu nimeamua kuachana na Ukristo, nia yangu ikiwa ni kumfuata Mwenyezi Mungu, ina maana sasa itabidi nianze kujitegemea mimi kama mimi.
Of course.
Wale hawatohusika na mimi tena, zaidi ya kwamba wataniweka ndani ya vikwazo vingi, lakini nitajitahidi.
Ni kweli. Na kule Bukoba, Kagera, baba zako wote wa Kristo.
Wote wa Kristo, mpaka ndugu zangu wote wa Kristo, na sisi tunaishi kwa koo kule.
Familia yote wa Kristo.
Kwa hiyo mimi ukoo wangu ni mkubwa sana, zaidi ya watu 400, na wote ni Wakristo, na ni Wakristo ambao wameshikilia dini sana, wameiva.
Wameiva.
Lakini mimi niweze kusema kwamba kwa sababu mimi nimeujua ukweli na tayari nimeamua kumfata Mungu, siwezi nikawaacha wale waendelee kupotea. Kupitia elimu yangu nilionayo, wao ndo wamenisomesha kwenye Ukristo mpaka nafikia hapa, na nafikiri nitaitumia elimu yangu hii hii ama huu ukweli ambao nimeujua kuwaelimisha wao, na wao wakaufate Uislamu ama wamfate Mungu wa kweli. Hii kazi nitaifanya kwa uwezo wa Mungu kama atanifikisha. Na si hao tu kwamba ndugu zangu tu, yeyote yule, nilikuwa na watu wengi ambao tunafanya hii kazi. Nafikiri nitajaribu kuzungumza nao kuanzia leo kama nitaweza, Mwenyezi Mungu kama atanisaidia. Nitazungumza nao vijana, wanawake kwa wanaume ambao tulikuwa tupo kwenye grupu hili la kufanya hii kazi. Basi kama wakinielewa, mtawaona wamekuja kusilimu.
Alhamdulillah. Hiyo ndio kazi sheziogoe nafsi za watu na nafsi yako na moto wa Mungu. Ndugu yangu Muislamu, inatia huruma, inatia huzuni na inasikitisha. Watu wanamtafuta Mungu. Na bila kuficha Waislamu, kesho tuna dhima kubwa sana. Na Mwenyezi Mungu atunusuru na adhabu yake. Au huyu kijana au huyu mwinjilisti ni Mungu tu mpa mtakaye. Ametutafuta yeye mwenyewe toka juzi, anapiga simu. Anataka kuja kujua ukweli wa Uislamu. Lakini Mungu kamuongoza, amesilimu. Lakini nachotaka kusema Waislamu, Sheikh, nataka nikwambie umekuwa Muislamu sasa. Usifate Waislamu. Usisubutu kufuata Waislamu walivyo. Fuata Uislamu. Na huwezi ukaufata Uislamu bila kuisoma Qur'an, bila kusoma dini. Kwanza simama kwenye dini usome. Na maneno hayo Waislamu tunaambiwa kijana asome dini, aingie akilini kama atasoma dini bila kushikwa. Kwanza lazima tu, bila kusomeshwa dini hawezi akajua dini. Huyu kijana yuko chini ya kanisa. Hapa amefikia hoteli, anaishi hoteli, yuko katika kazi ya kanisa. Yeye maisha yake, makazi yake ni Zanzibar. Wanafanya kazi ya injilisti, ni vijana wako katika field za injilisti, wanazunguka wanahubiri. Sasa amekuwa wa kwetu. Anatakiwa apate kanzu, anatakiwa apate kofia, alhamdulillah. Anatakiwa apate nini? Ngoja nikupe kwanza kofia yangu sheikh wangu. Hebu vaa hii sheikh wangu, pendeze. Mashaallah, alhamdulillah. Japo kuwa ni kubwa, alhamdulillah. Naam.
Kubwa.
Unaona imependeza. Alhamdulillah, ikapendeza sheikh. Naam, naam, naam. Na tutampatia na kanzu, tutaangalia kanzu ambazo zitamfaa. Lakini kwa Waislamu ambao mpo karibu, mnaotuona, ukijana apate chuo asome kabla hajafurukiwa na majambo lolote. Wallahi apelekwe kijana asome dini. Waislamu mlioko nje ya nchi, mlioko ndani ya nchi, popote mliopo, mnanunua wachezaji wa mipira kwa kujifalisha mabilioni, lakini wanashangaa mkiambiwa mambo ya dini mnachukia. Watu wanasilimu, na wengine wamekuwa kazi yao ni kubeza tu, kazi yetu ni kubeza tu, wale. Lakini tunajua tunachokifanya na Mungu anakiona. Na Mungu anakiona Waislamu kinachofanywa. Huyu kijana amesilimu, anatakikana asaidiwe kwa hali na mali, asaidiwe. Angalieni wenzetu wasiokuwa sisi wanavyofanya. Huyu kijana kandaliwa, anatembea na Biblia hiyo, Na vitabu vyake vya Kikristo na misalaba yake. Kapelekwa Zanzibar, kutoka Bukoba mpaka Zanzibar si mchezo, ni mile of mile. Kenda kufanya kazi. Sasa ukiwaambia wenzetu Zanzibar kule, wao wameishia kwenye siasa tu basi. Siasa twakatazi, fanyeni, fanyeni siasa. Wallahi fanyeni siasa. Lakini mbona dini hamna uchungu nayo hivyo? Dini mbona hamna uchungu nayo? Ukimwambia mtu akwambia, siasa ndio kila kitu. Siasa ikitengemaa dini itakwenda. Nani kakudanganya? Nani kakudanganya kwamba siasa ina msaada na dini? Ni ukafiri tu ule ule. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ukafiri wote mila yake ni moja tu. Nyie mmeng'ang'ania gombana kwenye siasa, kwenye vyama, wenzenu wanakuja wanatengeneza Ukristo, wanajenga Ukristo. Na dunia ya leo, Wazanzibari na Watanzania wote nikwambieni, dunia ni kijiji. Hakuna sehemu atakaa Muislamu peke yake asifike Mkristo. Hakuna sehemu anaweza kaa Mkristo peke yake asifike Muislamu. Hiyo eneo hakuna. Tunapoteza muda bure. Kijana ameshakuwa Muislamu. Mimi nakuombeni Waislamu, namba zetu ziko hapo. Atakayemhitaji kijana kumsomesha, kumsaidia, lazima asaidiwe chochote kile, asaidiwe kwa vyovyote inavyowezekana. Huyu kijana asome, umri wake bado ni mdogo, ana uwezo wa kuhimili masomo, hana mke, hana mtoto. Kwa hiyo ana uwezo wa kusomeshwa popote na akawa alimu mzuri, na hii ndio thawabu itakayotupata wallahi. Kaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu, achukuliwe. Hivi leo nafikiri ataenda kuishi wapi? Kama kula anakorudi wakimgundua ataishije? Kwa kuanzia sasa hivi lazima tufanye utaratibu kwanza, kula kwake, kulala kwake, maisha yake. Tuhakikishe nikitoka hapa nitakwenda mpaka hapo anapopasema, nipaone mimi mwenyewe nijiridhishe. Alafu tumsaidie huyu kijana wa Uislamu, msaidieni kwa hali na mali. Namba zangu ziko hapo. La pili nilisema tunahitaji kwenda kufanya kazi za Mungu hata huko Zanzibar. Nimewaambia mara nyingi, jamani, kuna mkutano tunaandaa mkubwa sana Zanzibar. Waislamu wanaingilia hapa, wanatokea hapa. Lakini angalieni wenzenu wanatengeneza vijana kama wanapeleka Zanzibar. Baada ya miaka 10 Zanzibar itakuwa ni Christian country.
Kweli.
Wallahi bilahi. Au unasemaje Sheikh?
Kweli. Kweli. Kweli, kwa sababu yani wana mwitikio kwenye swala kama hili. Ukiwapelekea mahubiri ni watu ambao wanakusikiliza sana, na baadhi unawapata. Na baadhi unawapata. Kwa hiyo kama wakiendelea hivi, nina uhakika ndani ya miaka kidogo tu inayofuata, 60% ya Wazanzibari watakuwa Wakristo. Kwa sababu sasa hivi tunaangalia asilimia kubwa sana ni Waislamu. Lakini kadiri tunavyoendelea, kama wakiendelea vile vile, basi watabadilika sana.
Nakwambieni mnasikia Waislamu?
Watabadilika sana na wote watakuwa Wakristo. Tukiachana na swala la kuwa Wakristo, mtu anaweza akakataa mimi sibatizwi, lakini ukakuta anafata kile mnachokifanya nyinyi Wakristo, na ni vitu ambavyo pengine si sahihi. Si sahihi. Utakuona mtu anaenda kulewa. Kwa Mkristo kulewa ni swala la kawaida. Utamuona Muislamu anatoka anaenda kwenye club za disco. Kwa Mkristo kucheza disco kawaida, kwa sababu hata kanisani disco zinapigwa. Kwa unakuta wanafatisha vile vitendo. Kwa mtu hata hajabatizwa, lakini kama vitendo unavyofanya ni sawa sawa na yule Mkristo, havina tofauti.
Mmemsikia kijana anavyosema? Na yule Mkristo havina tofauti. Mmesikia Waislamu wanavyozungumza, na kijana mdogo anazungumza maneno ya akili kwamba hata ukibaki Muislamu wewe baki tu, lakini disco utakwenda, uzini utazini, pombe utakunywa, pensi utavaa, mamu nguruwe utakula, utabaki tu na Uislamu kujibalaguza.
Kwa wajitahidi sana.
Ndio kama yale wanawaambia wao Waislamu wengi, wingi wetu tunasaidia nini? Elimu tunapangiwa, uchumi tunapangiwa, afya tunapangiwa. Yaani kila jambo tu, sasa elimu wengi wetu tunasaidia, kuna faida gani? Umaskini ndio umejikita. Mashehe wote maimamu choka mbaya misikitini. Haya, huo wingi wetu una maana gani? Tumebaki kama povu la maji kwenye povu la sabuni kwenye maji. Haina maana yoyote. Haina maana. Mimi nakwambieni tatizo lenu Waislamu wenzangu, mnapenda propaganda za uongo za kisiasa. Mwanasiasa anakuja anambia nitakujengeeni hapa daraja, wakati uwezo wa kujenga hali. Ndio mnataka na dini iendeshwe kwa miemko. Hamtaki kuambiwa ukweli. Ukweli ni kwamba tumelala, tumedelay.
Si tunapambana na mambo ambayo hayana athari yoyote. Yaani mambo ambayo tunang'ang'ania Waislamu hayana athari yoyote katika jamii, hayana tatija yoyote, hayana chochote. Ndio Waislamu mambo tuliyoyabeba. Wallahi bilahi. Niangalie tu mwezi wa Ramadhani unapofika watu wanapata miemko. Sasa utasema maana Uislamu unaishia Ramadhani tu. Kama Waislamu wanashindwa kukaa sehemu moja ya kula Idi ya kuchinja Idi moja, Waislamu imeshindikana. Sasa kuna kitu hapa? Kuna kitu kweli hapa ndugu zangu Waislamu? Kwa sababu ya ubinafsi, kuwa na elimu za faraka, elimu za ubinafsi, watu hatutaki kukubaliana, watu hatutaki kukubali ili mimi sijui. Katika dini usifikiri kila kitu utajua wewe. Mfano hoja alizokuja nazo kijana, ukimpelekea shekhe mwanachuoni atazijibu kweli, lakini wallahi aweza kaijua Biblia. Sababu huyo amekuja na Biblia. Hata katika serikali kuna vyombo vingi vya ulinzi na usalama. Kuna polisi, kuna magereza, kuna jeshi, kuna usalama wa taifa, kuna polisi CID, kuna polisi trafiki, kuna polisi field force, kuna polisi kikosi cha mbwa, kuna polisi kikosi cha maji. Hawa wote ni askari tu, lengo lao kulinda nchi. Sasa hata sisi Waislamu tukubali kuna wahadhiri, kuna maimamu, kuna mashekhe, kuna maulama watu wajua fatwa, kuna walimu wa madrasa. Hawa wote wanatakiwa kupewa sapoti ya dini. Hawa wote wanatakiwa kupewa sapoti ya dini. Lakini nashangaa leo mtu anataka kutoa sapoti, anampigia simu mtu mwingine, bwana vipi, fulana anatakiwa sapotiwe. Allah. Kuna mtu mmoja sasa juzi anaambia bwana, ngoja nimuulize mtu mmoja hapo, mnatakiwa msaidiwe. Wallahi nikamwambia haya, muulize bwana. Akamuuliza yule bwana, akamwambia Mwaipopo anatakiwa sapotiwe. Akamwambia sasa bwana Mwaipopo, nimeambiwa unafanya kazi kweli ya Mungu, nataka nikusupport. Nikamwambia wallahi nilimkataa. Nikamwambia basi bwana, hiyo pesa wapo wengine, sio lazima unipe mimi. Na hapo kwa dini ya Mungu, nikamwambia usitoe katika kwenye taasisi yetu dini pesa, peleka kwingine. Kwa nini? Nikamwambia ina maana wewe paka uambiwe peponi, mpaka uambiwe na mtu, wewe uone kazi unaoifanya. Nikamwambia mimi sikuomba pesa kwa ajili ya tumbo langu, nimeomba pesa ili ifanye kazi ya Mungu. Siwezi kupeleka kazi ya Mungu kwa pesa yangu. Kijana huyo amesema yeye kwamba anasapotiwa na watu ndio wanamzungusha. Sasa hivi sasa tuulizane, wewe mpaka sasa kameramani wetu umetoka asubuhi nyumbani mpaka hapa, nani kakulipa nani? Usafiri umejitegemea, sawa sawa eh? Nyumbani hujui utakula nini, sawa sawa eh? Hivi unataka kurudi, utarudi kwa mguu wewe? Umeona kamera unaambia betri imekuisha wewe, ina maana hata kamera ni shida. Sasa je, bila kuomba msaada kwa wahisani ambao ni Waislamu, hiyo dini itakwenda? Wewe utafikaje hapa? Aya, bado ukitoka hapa unakwenda kwenye kwa shekhe mwingine kumrekodi, unakwenda kurekodi muhadhara, unakwenda kurekodi darasa. Sasa utaishije wewe? Kwa sababu maisha yako yote wewe ni kuchukua vyanzo vya dini kuvisambaza dunia ione. Sasa kama watu hawataki kukuwezesha wewe, hiyo dini itaendaje? Haiwezi kwenda. Lazima tufike sehemu tuwe wa kweli. Waislamu tuna matatizo, tuna roho za kwa nini. Ni wachache sana waelewa katika dini, ni wachache sana. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, watu wanaelewa. Kuna wengine wanatutukana kwenye mitandao, sisi tunawasamehe. Kazi yetu ni kudhalilishwa, lakini hata Yesu alisema nabii akubaliki nyumbani kwao. Hata Muhammad hakukubalika Maka, alikuwa kukubalika Madina. Kwa hiyo brother, umeingia katika Uislamu, karibu utapambana, utafungwa, utatukanwa na Waislamu wao wenyewe, wallahi wanaweza kukutukana. Wala usife moyo, pambana tu. Tena Wakristo ndio kabisa. Tena Wakristo hapo umeingia kwenye wadui brother. Ushike kabisa adabu yako, usicheze, ujilinde, usitembee ovyo, usile ovyo, linda ulimi wako, usipambane na watu ovyo, kuwa mtulivu, soma Qur'an na Mtume, na ukubali kupata tabu, dhikika. Ulikuwa unasoma kiofisa, utasoma kwa dhiki. Unaweza ukashindia maji, wewe kunywa tu maji, lakini lengo lako ni kutafuta ufalme wa Mungu. Umri wa kuishi duniani ni mchache, ni miaka 63, zaidi hapo ni ziada. Mtu asikudanganye. Kwa hiyo mimi nikupongeze, lakini haya umekuja katika dini na kuambia wazi wazi wazi, ni lazima uisome dini, umjue Mungu na Mtume. Waislamu msaidieni huyu kijana. Narudia tena, namba yangu Sheikh Mwaipopo iko hapo, Muda wowote mkuhitaji mtampata, na akipata simu kubwa yenye WhatsApp inshallah anayo, ile imeanguka kwenye maji, anasema walikuwa na ubiri huko Injili imeanguka kwenye maji, anatumia simu ya kawaida ambayo hajapata WhatsApp yake. Akirekebisha simu yake, tutakupeni namba zake za WhatsApp, alafu muwe mnampigia. Lakini sasa hivi kwanza tujue kijana atakula vipi, atalala vipi, maisha yake atakuwaje kielimu. Kama Muislamu yote yuko Tanzania, yuko Marekani, yuko Uingereza, hii ndio jihadi. Hawa ndio wakusaidia, hawa ndio watu wa kubeba migongoni, wa kuwakumbatia. Unampa mtu msafi ambaye hajakuwa na dhambi kama huyu. Mimi niwashukuru sana. Inshallah nikuombee kwa Mwenyezi Mungu, inshallah Mungu akufishe ukiwa ni Muislamu na akufufue ukiwa ni Muislamu na akufanye mkweli katika dini yake, na siku ya Kiyama inshallah akufufue wewe na mashuhada, na inshallah akupe elimu iliyokuwa bora yenye maslahi na dunia na akhera yako. Na kusilimu kwako ndio kuwe chachu kwa kuwasilimisha watu maelfu, na Mungu afungue akili za Wakristo waweze kumkubali Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wale wote wanaoipangia Zanzibar kuibatiza, kuivuruga, basi Mwenyezi Mungu awaondoe kisiwani, awape kazi za kufanya. Hatuna ugomvi na Wakristo, hatuna ugomvi na Ukristo. Tunawahurumia sana Wakristo, tunawapenda Wakristo, tunaipenda serikali, tunawapenda watumishi wa serikali, tunawapenda mashehe na maimamu. Lakini tunachoomba Mwenyezi Mungu ainusuru Zanzibar, awanusuru Waislamu wa Zanzibar, Unguja na Pemba, atunusuru na sisi Waislamu wa bara na Waislamu wa duniani kote, na hata Wakristo Mwenyezi Mungu awanusuru, awaoneshe haki waifate. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.